Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Mimi swali langu liko, kuna baadhi ya nchi hufunga pamoja, hususan katika mwezi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kwa hiyo nchi nzima huwa wanafunga pamoja, tofauti na hapa kwetu, kuna baadhi wanafunga mwanzo, kuna wengine wanafunga mwisho. Hili likoje kwa mujibu wa Ahlul Ilm?
Alhamdulillah, ikhtilafu ya madamu ya mwezi yuko kabla karne 10, na kama utasoma kauli Abu Hanifa na shekhe wetu Aliani anajua vizuri, shasoma na anajua ikhtilafu katika ahli ilmu upo, yani Abu Hanifa wote wakati wao, Shafi'i, Malik, kila mmoja ametoa rai yake. Na Abu Hanifa amekufa 2204 Hijria. Al-Imam Abu Hanifa amekufa 150, ambayo 150 imezaliwa mwaka huu wa Imam Shafi'i. Sasa watu wameongea mambo hii, madamu ya mwezi ni moja sio moja, kabla karne 11 takriban. Zama hii mimi na wewe hatuwezi kuweka kauli moja, ni ikhtilafu ipo katika ahli ilmu, na kila mmoja ana hoja lake na ushahidi wake, yeye ameelewa na anategemea. Isipokuwa mimi wakati niishi Yemen, wala hata siku moja alikuwa mimi sishughuliki na madamu wa Saudi au nchi nyingine. Naangalia ni nchi yangu, kadhi ishatangaza, tunafuata. Mara nyingi ilikuwa tuna ikhtilafu, tunaenda kinyume ya Saudia katika kufunga Ramadhani na Shawwal, yani dukhul Ramadhan wal khuruj minhum, Ramadhan na Shawwal. Na mara nyingine serikali Yemen na Saudia au siasa tu, washaelewana wanafuatana, washagombana kila mmoja yake. Sasa lakini sisi mahali shahid nataka ilikuwa sisi tunafuata nchi yetu, na Yemen wako ulama, yuko Mufti Al-Amrani rahimahullah, faqih al-asr anaitwa, wako ulama wengi, Sheikh Muqbil alikuwa yupo, hakuna mtu alikuwa anafuata Zindani, Sheikh Ahmed al-Muallim, ulama wengi ambaye kibar ulama al-Yemen wapo, ilikuwa haishughuliki mambo hii. Nimekuja nchi 2000 naona tu watu wanafuata, mpaka nimechanganyikiwa mimi. Maana inajua nini, wanakhtilafiana nchi kwa nchi, lakini sio katika Uislamu mmoja, katika nchi moja wanakhtilafiana. Hauwezi kupata nchi yote duniani, tafuta nitakupa hela tena, ila hapa na Kenya si wapi tena. Na hii haipendezi, ni masala khilafia. Takie watu amgobe Mungu, akae pamoja, asichanganye umma huu na kufunga madamu moja au kila yake. Ni masala khilafia. Imamu Shafi'i mwenyewe wana kauli tatu baina yao, amenukulu Imam Ibn Imam an-Nawawi katika Rawda. Shafi'i wenyewe wanakhtalifiana kauli tatu. Sasa masala khilafia hii usigawe umma, lakini kama imeshindikana umoja na kila mmoja na msimamo yake, tuheshimiane. Ina sawa. Na kila siku nasema hao wametangulia usimseme somo yao haifai, na hao wamechelewa useme hivi. Kila mmoja ana ushahidi wake, msimamo wake, ameshimu ile, usizidishe tena bughdha baina yetu. Lakini masala khilafia siwezi kusema mimi kauli fulani na nguvu, na mtu atakwambia kauli hii ni sahihi, kasema uongo, malasaf hajaongea na masala ilmia. Na yote anakuambia kauli ya kila nchi yake ni kauli ni sahihi 100%, huyu ni vile vile kakosea, kasema uongo katika ilmu. Masala khilafia, dalili haiko wazi, kila mmoja ataka dalili atumie kwake nguvu au ameelewa nini, lakini masala khilafu baina ahli ilm. Madama mmeshindikana umoja, tuheshimiane. Na malasaf mimi mara nyingi nahuzunika Ramadhani wakati inaingia, tukaribishe Ramadhani, tufanye ibada nzuri, tunaanza kugombana masala hii, madamu moja sio moja, mbili tatu nini. Sasa Ramadhani imeingia, umkaribishe, umfurahi, fanye ibada. Shetani Wale shetani kiboko anashughulika sisi basi katika ibada. Miingia Ramadhani tarawih 11 23 bid'a ni ugomvi msikitini. Yani anataka hata mwezi wa khairi, msimu wa khairi, sisi tushughulike na mambo ambayo farqa. Na Mtume sadaqa sallallahu alayhi wasallam qala laqad aysa ash-shaytan an ya'buduhu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrish bainahum. Amekata tamaa shetani kufitinisha watu katika jazira wa Arab, isipokuwa yani watu hawezi kurudi kumwabudu shetani kama zamani katika nchi ya Arabu, lakini ataendelea kufitinisha baina yao. Si masala khilafia, kila mmoja muona msimamo wake ameshimu mwingine, wala usimtashwishi watu. Usimtashwishi watu kina mama yuko ndani na watu wengine hawajasoma dini wamechanganyikiwa. Mgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ameshindikana umoja, kila mmoja afuate msimamo wake. Dini yetu, nchi yetu ni nchi huru, basi tuheshimiane na ndugu yetu ibaki bale bale. Waislamu umeelewa? Naam.